Nikajidanganya kwamba mabasi ya Shabiby ni ya kwangu mimi, badala ya kuanza kutafuta mabasi ya kwangu ambayo nitaandika Fyandomo Locomotive.
Mheshimiwa Suma, Mheshimiwa Suma, Mheshimiwa Suma, kuna taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana kushauri.
Mheshimiwa Suma, kuna taarifa kidogo. Mheshimiwa, taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi. Naomba tu kumpa mzungumzaji taarifa kwamba ule uwanja sio wa mkoa wa Songwe, sio wa mkoa wa Mbeya, ni uwanja wa kanda. Kwa hiyo kuuita ule uwanja kwamba jina liwe mkoa wa Mbeya ni ubinafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru.
Mheshimiwa Suma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachosikitika hapa, hawa ndugu zangu wa mkoa wa Songwe wanajichelewesha.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wanajidanganya. Ule uwanja ninaomba uitwe Mbeya
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa,
International Airport.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
taratibuni, kama ni suala la uwanja, kama ni suala la uwanja naomba tumwachie waziri atakapokuja atajibu kwa sababu limeshakuwa kubwa.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Suma, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana, taarifa zao nazidi kutokuzipokea, na hata ukiangalia hapa wanaelezea kwamba uwanja ule ni wa kanda, lakini wanaokanusha hili ni wabunge wa mkoa wa Songwe. Hivyo ninasisitiza, ninaomba serikali ule uwanja uandikwe Mbeya International Airport.
Taarifa. Taarifa.
Nasisitiza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mara nyingi tumekuwa na wageni.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Suma, taarifa. Mheshimiwa Esther Matiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ulindie muda wangu tafadhali, maana nina mengi ya kuchangia. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa tu taarifa maana ulizuia, lakini kwa anaendelea kuchakata kwamba uwe wa mkoa wa Mbeya. Sasa kuondoa hii mikanganyiko na mgawanyiko na kuleta utofauti kwenye hizi mikoa, nilikuwa napendekeza uwanja tufikiriwe kupewa hata jina la kiongozi ili usiwe na majina ya mkoa ili kuleta umoja.
Mheshimiwa Suma, taarifa hiyo naipokea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa inaweza ikanikuna kidogo ya Mheshimiwa Esther Bulaya. Uwanja ule ninaomba kama mtafikiria kwamba muupatie jina la kiongozi maalum, ninaomba basi uitwe Tulia International Airport.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi mbona unaongea sana?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Suma, subiri kidogo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sipingani na hoja ya dada yangu Mheshimiwa Suma, lakini concept iliyopo kwenye uwanja wa Songwe ni umetolewa kama ambavyo mkoa wa Kilimanjaro unaitwa kwa jina la mlima Kilimanjaro, mkoa wa Rukwa unaitwa kwa sababu ya ziwa la Rukwa, mkoa wa Ruvuma unaitwa kwa sababu ya mto wa Ruvuma. Kwa hiyo hata ule mkoa, ule uwanja uliitwa kwa sababu kuna mto ambao unaitwa Songwe kama sehemu ya kutangaza kivutio. Kwa hiyo hatumaanishi sisi wabunge ambao tunatoka mkoa wa Songwe tunataka uendelee kuitwa kwa mkoa wetu.
Umeeleweka Mheshimiwa? Umeeleweka. Nimesema kwenye suala la jina la uwanja wa ndege hakuna tena taarifa. Tuendelee Mheshimiwa Suma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana. Ninaomba niseme hivi, ninaongea haya kwa msisitizo. Mimi binafsi nina wageni zangu walikuwa wanatoka Ulaya kuja kunitembelea, walibaki wanahangaika angani, maana walikuwa hawaoni jina la Mbeya International Airport, wanaona hawajui wafika.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa.
Mheshimiwa Suma, taarifa. Mheshimiwa Ahmed Shabiby.
Mheshimiwa, watu wa huko wanang'ang'ania uwanja uitwe Songwe na Songwe nao watakapopata uwanja wao utaitwa nani?
Mheshimiwa Suma, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaipokea taarifa ya Mheshimiwa Shabiby kwa kupiga magoti. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani nimeeleweka namna ambavyo wageni zetu wanakuwa wanasumbuka wanapotaka kutua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitashukuru sana endapo serikali italichukua hili kwa maana ya kuandika ule uwanja jina stahili Mbeya International Airport. Kama mnaona kwamba inafaa kuandikwa jina kwa sababu Mheshimiwa Tulia Ackson ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya, basi uitwe Tulia International Airport.
Ninaomba sana pale Mbeya sisi tuna tatizo kidogo. Tuna tatizo la usafiri.
Kuhusu uwanja, jina la uwanja.
Natoa hoja Mheshimiwa Mwenyekiti. Natoa hoja Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba uwanja uitwe Tulia International Airport. Nimetoa hoja.
Mheshimiwa, naomba mkae. Mheshimiwa Suma, endelea.
Asante. Kule kwetu Mbeya namna ya kusafiri kufika Dodoma tunazunguka sana. Nilikuwa naomba nishauri serikali watupatie ndege ambayo itatoka Mbeya kuja moja kwa moja Dodoma. Maana sasa hivi tunazunguka, ukitaka kupanda ndege upande ndege utue Dar es Salaam, alafu Dar es Salaam ufike Dodoma. Nilikuwa naomba sana mlichukue hili ili mtuone na sisi wananchi wa mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa swala la airport nilikuwa naomba jambo moja ambalo hili jambo halihusu ndege loko, kwa maana ndege za ndani ya nchi yetu sisi. Nilikuwa ninaomba sana uwanja wa ndege, kwa maana ndege zinazotoka nje ya nchi ambazo zinashushia abiria Terminal 3, nilikuwa naomba sana kule tuweke tozo la troli, kwa maana kwamba sisi tunaposafiri kwenda nchi za nje hasa Marekani, ukitua pale, kwa maana kwamba unatoka yani ndio huko immigration, huwezi kuruhusiwa kuchukua troli bila kulipia, na troli leo ukilivuta halitoki mpaka uweke fedha. Kwa hiyo sisi hili litatusaidia kama chanzo cha mapato ya ndani ya nchi yetu. Narudia kwamba naomba nieleweke, ndege zetu za ndani hizi zisiingizwe kwenye hayo matozo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachangia barabara ya wilaya ya Rungwe ambayo hii ni ahadi ya tangu kipindi cha awamu ya 4. Ile barabara ni barabara ya Masoko Road, kwa maana inaanzia pale Tukuyu mjini kwenda Ruangwa, kupita Mwakaleli, kupitia Suma, kuja kutokea Katumba. Ile barabara ni ya muda mrefu sana. Ile barabara alipatikana mkandarasi, lakini mkandarasi yule anasuasua sana. Hizo limekaa upande gani? Wananchi wa wilaya ya Rungwe wana hamu sana kuhakikisha ile barabara imekamilika ili waweze kujikwamua na kukwama kwa magari, maana mvua ikinyesha ni tatizo kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitashukuru sana endapo serikali imelichukua hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kwa dhati, niliongea kwa uchungu sana kuhusu barabara ya kutoka Igawa mpaka Tunduma. Sasa basi ninaingia kwenye ombi maalum. Nilielezwa hapa na naibu waziri kwamba tatizo ni mkandarasi hajapatikana. Kwa maana hiyo fedha zipo. Nilisisitiza kumuomba mkandarasi apatikane mara moja. Ninaomba mnapokuja kuwasilisha hapa, naomba sana nipate majibu kwamba mmeshampata mkandarasi wa kuijenga ile barabara ya kutoka Igawa mpaka Tunduma na kazi itaanza lini ya kujenga ile barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru sana namna ambavyo serikali inaendelea kufanya kazi yake, lakini watu wa TANROADS hawa wanafanya kazi nzuri, lakini wanakuwa wanajisahau wakati fulani. Madaraja haya, zile kingo za pembezoni mwa barabara kukiwa na daraja zinakuwa zimebomoka kiasi ambapo kule kwetu kuna kwenye barabara ya uwanja wa ndege, ukitokea Ntokela unakuja uwanja wa ndege. Ule uwanja wa ndege umeitwa uwanja wa ndege kwa sababu gari zinashindwa kukata kona, zinapaa, zinapitiliza, zinadondoka. Lakini mbele yake kuna daraja. Lile daraja kingo ya upande mmoja imevunjika siku nyingi, na majuzi kati gari lilidumbukia pale kwa sababu hakuna kingo.
Mheshimiwa Suma, na kuongeza dakika moja kwa sababu ya taarifa zile, na kuongeza dakika moja, malizia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu Ile kingo haipo tena, gari lidumbukia, matokeo yake ikalipuka, waka moto, watu waliteketea pale. Ninaomba sana hawa watu wa TANROADS wanapoona kwamba kwenye barabara ambao kuna madaraja kama kingo za daraja lile zimebomoka, naomba wawe wepesi wa kurudishia ili tuweze kuponya maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Suma. Kabla tujaendelea na mchangiaji ambaye nimemtaja, naomba nitambue uwepo wa wageni wa Mheshimiwa Judith Kapinga ambao ni Kevin Robert, mratibu wa sekta ya sayansi asilia UNESCO. Karibu sana. Na mwingine ni Jane Gonzalez, mshauri mwelekezi UNESCO, pamoja na Victoria Minja ni afisa wa program pia UNESCO. Karibuni sana wageni wetu kutoka UNESCO. Tunaendelea na mchangiaji ambaye nilikuwa nimeshamtaja, Mheshimiwa Godwin Kunambi, Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma, Mheshimiwa Dr. Christine Ishengoma na Mheshimiwa Lois Kwezi wajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dhati kabisa nianze kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya kwenye taifa letu kutuletea maendeleo wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, pili nipongeze wizara kwa maana ya kwanza na waziri, lakini na watendaji wote wa wizara mpaka wakala wa barabara kwa maana ya TANROADS, ndugu yangu Mativila, CEO wa TANROADS. Mheshimiwa Mwenyekiti, nijielekeze kwenye hoja yangu ya msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kueleza kupanga Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuchagua. Rasilimali fedha ni chache, lakini tunazitumiaje hizo rasilimali fedha kwenye mambo ya muhimu? Wachumi wanasema opportunity cost, you forgone for the best alternative. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu wakala wa barabara yani TANROADS. Wakala wa barabara Mheshimiwa Mwenyekiti ilianzishwa kwa kusudi kubwa, lakini ukienda Njombe kupitia Ifakara, Mlimba, Madeke, Lupembe pale Kibena Junction kwa maana ya upande wa Njombe, bado mkoa wa Morogoro na Njombe haujaunganishwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Mwenyekiti, na ndio maana nimeshukuru hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru tena kwa mara nyingine. Mheshimiwa Rais ametoa kibali kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kwa kiwango cha lami kilomita 50 kuunganisha mkoa wa Morogoro na mkoa wa Njombe. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Katika hili Mheshimiwa Rais wanasema ameupiga mwingi. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo kimsingi ningependa kusisitiza hapa ambalo waziri anisaidie wakati anakuja kwenye majumuisho. Hizi kilomita 50 ambazo tayari tuna kibali za kwanza zianze ujenzi. Mwaka ule wa fedha uliopita zilielezwa kwa habari ya kilomita 50 kuanza ujenzi. Lakini kadhalika mwaka huu imejirudia, ilikuwa bilioni 7, mwaka huu kuna bilioni 8. Hoja yangu Mheshimiwa Waziri, Profesa kaka yangu, nisaidie. Wakati unakuja kwenye majumuisho, wananchi wa Mlimba wangependa kusikia ni lini mkandarasi atakabidhiwa site kwenye barabara hii. Maana ahadi ya mwaka wa fedha uliopita ilikuwa ni hivyo hivyo, haikutekelezwa. Mwaka huu pia tumeongezewa kutoka bilioni 7 imekuja bilioni 8. Sasa hofu yao inaweza ikawa ahadi tu wakati wote. Kwa hiyo wanatamani kusikia unapokwenda kwenye majumuisho, lini mkandarasi atakabidhiwa site kuanza ujenzi wa barabara hii walau kilomita 50 na zile 220 ambazo ADB imeonyesha nia ya kutusaidia na nimeona imetengwa fedha bilioni 1.7 kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa mradi. Kwa hiyo Mwenyekiti, naendelea kusema naishukuru sana serikali na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze serikali eneo lingine na Mheshimiwa Waziri, hili jambo tumechelewa sana. Nimesikia hapa pamoja na barabara zingine kuna barabara inayokwenda kuunganisha mkoa wa Morogoro na Ruvuma. Mfumo sasa barabara hii itaenda kujengwa kwa njia ya ubia. Jambo hili tumechelewa sana. Wenzetu nchi nyingine huko duniani walishafanya haya mambo. Mimi nadhani sasa umefika wakati tusimame kidete kusimamia mambo, kwa sababu katika hali ya kawaida nchi yetu ni kubwa, hatuwezi kujenga barabara zote kwa kiwango cha lami sisi wenyewe kama serikali, lakini kwa kutumia ubia ni mfumo mzuri sana ambao ukienda nchi zote duniani wanafanya haya. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba jambo hili litekelezeke ili mkoa wa Morogoro uungane na mkoa wa Ruvuma kupitia ubia. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende eneo la mwisho, mchango wangu utaishia hapo nafahamu, lakini kwa sababu serikali ipo hapa Na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya uratibu wa shughuli za Bunge yupo, hata kama waziri wa fedha hayupo, hili ni muhimu nikalisema. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto nyingi za miradi yetu ya barabara inachelewa sana, pamoja na mambo mengine, upatikanaji wa rasilimali fedha, lakini pia uwajibikaji wa watendaji wa serikali na wakandarasi. Changamoto kubwa nyingine ni changamoto ya kisheria, changamoto ya kisera. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii kuna swala la GN, yani government notice. Sasa GN inatolewa makao makuu tu pale TRA. Sasa nchi hii ina miradi mingapi ya maji, ya barabara, yote inatoa idara moja tu pale TRA. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili linawezekana. Kwa nini Mheshimiwa Waziri, kwa mujibu wa sheria, waziri wa fedha, lakini mkashauriana waziri wa ujenzi, mshauriane kuona namna bora zaidi ya GN ipatikane kwa wakati. Inatuchelewesha sana GN. Imekuwa kikwazo kikubwa sana GN. Na kuna wakati niliwahi uliza hapa, hii GN hii niliuliza ni raia anapatikana nchi gani? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kitu cha kuamua tu. Cha kuamua tu, tubadilishe sheria, lakini pia kwenye sheria ya kodi, waziri wa fedha ana mamlaka kutengeneza kanuni kama GN. Sasa ongeweza kudecentralize, kwa maana sasa GN wale mameneja wa mikoa wa TRA wakasimiwe majukumu haya ya kutoa GN katika level za mikoa ili ku fast track miradi. Ni jambo la kuamua tu Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa leo mkandarasi GN mwezi mmoja amesaini mkataba GN, miezi miwili GN. Hapana, tunamkwamisha Mheshimiwa Rais. Jambo hili ni la kuamua tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani serikali imesikia katika hili, na kwa leo niseme tu kwa dhati, sina mengi ya kusema, nimehemewa na wananchi wa Mlimba wamefurahi sana. Mwishoni, Mheshimiwa Waziri, tukimaliza bunge wangependa kusikia lini unakwenda pale kuzungumza na mkandarasi aanze kazi. Baada ya kusema haya, naipongeza sana wizara hii. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Godwin Kunambi. Tunaendelea na Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma. Mheshimiwa.